Ni ujumbe wa viongozi wa serikali ya Burundi wakiwasili hapa kambi ya Nduta Kibondo. Wanalakiwa hapa na ngoma za tamaduni ya nchi ya Burundi. Taarifa ya mkuu wa kambi ya Nduta Samuel Kui amekiri urejeaji umedorora, ambapo mkurugenzi wa idara ya wakimbizi nchini Sudi Mwakibasy ameutazamisha ujumbe wa serikali ya Burundi kuhusu changamoto ya malezi hasa nidhamu na uzalendo kwa wakimbizi kambini.
Kuanzia mwezi Januari 2020 hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka huu, wakimbizi waliorejea ni 3984 pekee wanaotoka kwenye kaya 1508. Idadi hii kwa wastani ni wakimbizi 90.5 kwa wiki, na makubaliano yalikuwa kurejesha wakimbizi 1400 kwa wiki.
Zao watoto kambini wanazijua sana, lakini wajibu wao kwamba kama watoto anatakiwa afanye nini, anatakiwa aende shule, anatakiwa atii wazazi, anatakiwa afanye shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Hilo watoto wa kambini hawalijui. Ndio maana tunahimiza sana watoto urejeaji, kwamba watoto wakirudi Burundi kwa mfano nyumbani kule wataishi chini ya nini? Sheria za nchi. Lakini tofauti na hivyo, tujue kabisa kwamba kitendo cha kuendelea hii hali ya kuendelea kuwahifadhi wakimbizi kambini, tunatengeneza bomu kubwa sana na hatari kwa hapo baadaye.
Mamia ya Warundi walikusanyika hapa uwanja wa Nduta, ambapo kiongozi mkuu wa ujumbe wa serikali ya Burundi, naibu waziri wa mambo ya ndani Nibona Binansize, aliwahakikishia msaada wa hali na mali pale watakaporejea kujenga nchi yao, katika maneno yaliyotafsiriwa kwa Kiswahili na Odeta Kamaliza.
Kuna ministers zenye ziko pale kama uongozi wenyewe uko pale wa kusaidiana na kwa kushirikiana, na kuna pia na Minister of Interior yenye iko pale ili waweze kufuatilia kila tatizo ya mtu yeyote mwenyewe anaweza kurudi nchini akiwa na matatizo tofauti.
Baadhi ya wakimbizi hapa wakaeleza mitazamo yao mara baada ya ujumbe huo, huku mkuu wa UNHCR Kibondo Henock Ochala akikiri kuwepo na changamoto ya tofauti ya malipo kwa wakimbizi wanaorejea Burundi kutoka mataifa tofauti tofauti, jambo ambalo haliashirii usawa.
Miaka 8 ambayo tupo huku hatuna vitu, wengi tushapoteza, nyumba zimebomoka nini. Ina maana wawe na mshikamano kati ya watu ambao wanarejea sana.
Hapa ndipo mkurugenzi wa idara ya wakimbizi nchini Sudi Mwakibasy akafafanua hatima ya wakimbizi hawa iwapo hatua hii haitazaa matunda.
Inapoonekana kwamba bado hawaendelei kufanya ni kujiandikisha, ndipo tunapokuja sasa na hatua ya nini? Ya kufuta hadhi ya ukimbizi ambayo inatangazwa mara moja. Hapo unakuwa unaondoka, upewi chochote.
Yote kwa yote wanahamasishwa kurudi kwao kudumisha ngoma hizi ili kuitangaza nchi yao katika utamaduni huu. Jacob Loviro, Azam News, Nduta, Kibondo, Kigoma.
Hivi sasa tunaye mkurugenzi idara ya wakimbizi nchini Sudi Mwakibasy akiwa Kibondo kule Kigoma. Bila shaka mkurugenzi, unanipata vyema? Karibu sana. Kwanza, mnaposema mnaondoa hadhi ya mkimbizi, mnakuwa mnamaanisha nini kwa faida ya wengi?
Kufuta hadhi ya ukimbizi inatokea pale hali iliyosababisha mkimbizi aikimbie nchi yake sababu zinapokuwa zimekoma, kwamba hali imetangamaa, imetulia, huyo mkimbizi anapaswa kufutiwa hadhi. Lakini pia wakati mwingine mkimbizi akirudi kwao bila utaratibu, alafu baadaye akaja kurudi nchini, ikibainika kwamba alipeleka nchini kwao, mkimbizi anaweza kupoteza haki ya hadhi ya ukimbizi. Na wakati huo huo kuna wakimbizi wengine ambao labda amefanya makosa makubwa yasiyo ya kisiasa nje ya nchi ambayo alipata hadhi ya ukimbizi, pia anaweza akafutiwa ukimbizi. Lakini kwa kundi hili la wakimbizi kutoka Burundi, swala la kufutiwa hadhi ya ukimbizi mpaka sasa bado, tayari tumeshapita katika hatua mbalimbali kuanzia mwaka 2017 ya kuwarejesha wakimbizi kwa hiari yao,
Sasa mkurugenzi, Sasa
kwa maana kwamba
tunafahamu ukimbizi una mazingira mengi mahususi kwa Burundi. Sheria ya kimataifa inasema nini hasa baada ya hatua hii ya tatu mnayotaka kuifanya ya kufuta hadhi ya ukimbizi?
sheria za hii swala la kufuta hadhi ya ukimbizi linasimama katika sheria za kimataifa, sheria za kikanda na sheria za ndani ya nchi, ambapo kwa mujibu wa sheria za ndani ya nchi, kama nilivyosema, sababu zilizomfanya mkimbizi akimbie nchi zao zinapokoma, huyu mkimbizi anapaswa kurejea nyumbani. Lakini katika hatua mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipitia, ambazo ni ule urejeaji wa hiari, tunawahamasisha, unahamasisha pale sasa inapofika kwamba mkimbizi haonyeshi utayari wa kurejea, hata baada ya jumuiya ya kimataifa kujitahidi kadri wawezavyo kuwashawishi serikali ambayo inahifadhi wakimbizi kwa mfano ya Tanzania na Burundi, zinaposhawishi zinaona kwamba wakimbizi bado hawachukui hatua ya kujiandikisha kurejea. Jumuiya ya kimataifa inapoingilia kati kuboresha mazingira ya maeneo ya urejeaji pamoja na incentive au return packages kuziboresha kwa bora zaidi, kwamba hawa watu warejea hawana sababu ya kuendelea kuwa wakimbizi. Iwapo juhudi zote hizo zinagonga mwamba, then kunakuwa hamna namna nyingine tena ya kufanya zaidi ya jumuiya ya kimataifa kuiunga mkono serikali kufuta hadhi ya ukimbizi. Jambo kama hili limewahi kufanyika mwaka 2012 ambapo Tanzania ilifuta hadhi ya ukimbizi ya wakimbizi kutoka Burundi na kambi za wakimbizi zilizokuwa zinawatunza zikafungwa. Kwa hiyo ni utaratibu ambao upo kimataifa unakubalika, lakini ni utaratibu jumuishi.
Unamaanisha hujamalizia mkurugenzi, hujamalizia nini hasa jumuiya za kimataifa zinapaswa kuunga mkono juhudi za hizi serikali ambazo zinatunza wakimbizi na hizo ambazo nchi zao ambapo wakimbizi wanatoka? Nini wanaunga mkono nini?
Wanachounga mkono ni kwamba jumuiya ya kimataifa katika kutekeleza hilo, si kwamba serikali inaamua peke yake. Hatutumii mabavu katika kuamua kufikia hiyo hatua.
Huko kote umeshatupitisha kitu gani mnaamua, kitu gani Umoja wa Mataifa inaunga mkono hicho ambacho kinafanywa na serikali ni nini?
Ni utaratibu kama nilivyokueleza hapo awali kwamba Umoja wa Mataifa unapojiridhisha pasipo mashaka kwamba hali iliyowafanya wakimbizi wakimbie kukoma, ni Umoja wa Mataifa wenyewe unatangaza kwamba kuanzia tarehe hii tunafuta hadhi ya ukimbizi kwa wakimbizi wa kutoka nchi fulani.
Bado hujaeleza mkurugenzi. Tafsiri yake ni kuwarejesha pasi na hiari yao, ndio ama hapana?
Kwa hiyo kwa sababu kipindi cha hiari kinakuwa kimeshakoma, kwa hiyo kwa kipindi hicho sasa itakuwa ni kuambia kwamba nyinyi hadhi yenu ya ukimbizi sio wakimbizi tena, kwa hiyo mnatakiwa kuondoka nchini, jambo ambalo sisi tusingependa kufika huko. Tungependa tuwarudishe wakimbizi wote katika heshima na utu.
Mkurugenzi, kwa mazingira ya wakimbizi kutoka, kwa mazingira ya wakimbizi hao Warundi, kwa mazingira ambayo wamekimbia kwao, italazimika kufika kuwarejesha pasi na hiari yao na si kuangalia namna nyingine hata ya kuwatafutia nchi ya tatu kuishi.
Ndiyo. Swala la kwenda nchi ya tatu ni swala lingine, kwa sababu hilo linategemea uwepo wa nafasi hizo. Na kwenda nchi ya tatu si kwamba unaenda tu, lazima kujiridhisha kwamba je, unapotaka kwenda nchi ya tatu, kule kwenye nchi yako ya asili kuna shida na wewe? Kama huhitaji international protection au hifadhi ya kimataifa, njia pekee ya kuondokana na hadhi ya ukimbizi ni kurejea nyumbani na sio kwenda nchi ya tatu.
Kwa mazingira ambayo tayari mmekwisha yatengeneza, awamu ya kwanza, ya pili na hii sasa mnakwenda awamu ya tatu, zile incentives au yale mazingira ambayo mmekaa mmeyaona yanawafaa wao kurejea nyumbani, kile ambacho mnawapatia waende kuanzisha nyumbani, mnadhani kimezaa matunda kiasi cha kwamba mtu ashindwe kwenda nyumbani na mmemwandalia mazingira mazuri?
Kwanza niliweke sawa, Kwa sasa hatuendi hatua ya tatu. Kwa sasa tuna mpango wa kuingia katika hatua ya pili, kuongeza wigo wa ushirikishaji zaidi wa jumuiya za kimataifa katika kuboresha mazingira ya maeneo ya urejeaji. Hilo halijafanyika na lina muda wake mrefu tu. Kwa swala la hiyo hatua ya tatu ya kufuta hadhi ya ukimbizi sio la leo wala kesho, linachukua muda mrefu kidogo.
Nakushukuru. Nakushukuru sana mkurugenzi.